Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Washikaji zangu ambao mnabeti kupitia Wasafi Bet, hali ikoje huko? Jana ulifanikiwa kupata pesa ama haukufanikiwa? Basi leo pia ni nafasi yako nyingine, kwa sababu burudani ya soka la Ulaya inaendelea. Napoli watakuwa nyumbani dhidi ya Ajax Amsterdam. Napoli watakuwa pale Diego Maradona Stadium nchini Italia, huku Rangers kutokea Scotland watawakaribisha Liverpool. Liverpool watasafiri umbali mfupi sana, kwa sababu kutokea Uingereza na Scotland ni karibu sana, kwa hiyo hawatochoka pia kwa namna moja ama nyingine. Atletico de Madrid kutokea kundi B watakuwa nyumbani pale katika dimba la Wanda Metropolitano na kuwakaribisha Club Brugge kutokea nchini Ubelgiji. Bayer Leverkusen watakuwa nyumbani Ujerumani kuwakaribisha FC Porto ya nchini Ureno, huku kundi C Barcelona wakiwa pale katika dimba la Spotify Camp Nou watakuwa nyumbani hapa kuwakaribisha Internazionale Milan ambao walipata ushindi wa goli 1-0 huko nchini Italia pale Giuseppe Meazza. Inter alishinda. Victoria Plaza watakuwa nyumbani kuwakaribisha Bayern Munich, huku Sporting Lisbon Sporting CP wao watakuwa nyumbani Ureno kuwakaribisha Olympique de Marseille ya nchini Ufaransa. Tottenham Hotspur watakuwa nyumbani kuwakaribisha Eintracht Frankfurt ya nchini Ujerumani, huku mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana ni mechi kati ya Barcelona na Internazionale Milan. Unaweza ukabeti kupitia Wasafi Bet. Lakini matokeo ya jana mwanamichezo yameibua taswira mpya baada ya kuona klabu ya PSG kupata sare yake ya pili mfululizo na klabu ya SL Benfica ya Ureno. Hii imeibua maswali mengi sana. Shida iko wapi hapa? Shida ni kocha? Shida ni wachezaji? Shida ni mfumo? Shida ni uongozi? Nini ambacho kinachangia Barcelona PSG kutopata matokeo mazuri hapa, especially jana walikuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Wanamichezo, unahisi tatizo ni nini? Ama ni kile ambacho kinazungumzwa kwamba Kylian Mbappe huenda akaondoka, lakini pia inatajwa kwamba Mbappe na Neymar Junior da Silva dos Santos hawako sawa. Wanachekiana tu, lakini in real life inasemekana kuna kaji unafiki kanaendelea hapa. Sio washikaji ambao wana bond kwa sasa hivi kama ambavyo tulikuwa tunawaona zamani, na hii inasemekana inachangiwa kufika kwa Lionel Messi pale PSG ndio kumesababisha ukaribu wa Mbappe na Neymar usiwepo. Ni story ambazo zinazungumzwa, lakini sidhani kama pia zinaweza zikachukua taswira mpya ya kwamba inaweza ikasababisha PSG kutopata matokeo mazuri. Jana walipata sare pale katika uwanja wao wa nyumbani wa Parc des Princes. Kikosi kilikuwa kizuri, tulimuona Neymar, tulimuona Kylian Mbappe, tulimuona Pablo Sarabia, Juan Bernat, Marco Verratti, Vitinha, Achraf Hakimi, Sergio Ramos, Marquinhos, Danilo Pereira, huku Gianluigi Donnarumma yeye ndo alikuwa mlinda mlango. Shida iko wapi? Ama kwa sababu jana Lionel Messi hakuwepo? PSG bila Messi mbona ilikuwa inapata matokeo? Comment yako ni nini mwanamichezo kwenye hili? Drop a comment hapo uniambie. Make sure una beti bwana kupitia Wasafi Bet na uhakika utashinda. DStv wanahakikisha kwamba unapata burudani ya soka, na leo Champions League inaendelea kama kawaida.